Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Ashura kiuno, Ashura kiuno, Ashura kiuno, Ashura kiuno.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Ashura kiuno, Ashura kiuno, Ashura kiuno, Ashura kiuno.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Nikikumbukaga ile miaka ule ugomvi ule wa yule nilivyomfumania kakako. Nakwambia kakako anakimbia yule ananiogopa. Wewe Latifa, hayo mandazi wagawie wenzako moja moja.
Mke wangu Mama Zai, kwanza naanza na samani. Naomba unisamehe mke wangu kwa kile kilichoweza kujitokeza pale. Nadhani unafahamu huu ni mwaka karibuni wa 30 kasoro naishi na wewe mke wangu. Sijawahi hata siku moja kuinua mkono wangu na kukupiga wewe, wala kukuonyesha hata kisirani cha uso wangu. Imejitokeza tu, na yote ni changamoto baina ya mimi na binti yetu Zai. Nimempambania mno binti yako Mama Zai. Nimesema sana mke wangu. Nimepambana kadiri iwezekanavyo ili binti yangu arudi kwenye mstari, lakini sikupata ushirikiano wowote juu yake. Isifikie sehemu mke wangu mimi na wewe tukakwazana. Najuta kwa kile ambacho nimekifanya. Najuta kwako mke wangu, najuta mbele za Mungu. Maana tuliambiwa imma imsahu bimaarufi au sarihu bihisani, kwamba tuishi kwa wema, ikitokea kukwazana pia kupatikane wema. Nisamee mke wangu, naomba unisamee sana mke wangu Mama Zai.
Baba Zai, ili amani ya humu ndani ipatikane, ni Zai kurudi humu ndani na si vinginevyo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame
Good afternoon, madam.
Eh?
yule mama na watoto.
Habari za mchana, madam.
Aya Ashura.
Salama, ujambo?
Sijambo. Wewe ni mhusika huko?
Unasemaje?
You madam, don't see me, I'm small, but I'm big. I know many examples of teach. Can you give me room of teaching?
Ndugu wangu, samahani sana. Mimi hapa unavyoniona humu ni mfagiaji tu. Kwa hiyo ukitaka mambo mengi zaidi, ingia humo ndani utamkuta mkuu wa shule.
Okay.
Vipi? Mbona mambo yanakuwa mengi?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa nisikilizeni. Kuanzia sasa hivi hakuna ugomvi, hakuna matatizo. Wote ni kitu hiki kimoja, wote ni ndugu. Maswala ya ugomvi, kupigana, tuachane nayo. Haya, we baba we, ondoka na mkeo. Kamote kuanzia sasa hivi, beba mkeo. Na wewe unayetangatanga katafute bwana uondoke naye. Na wewe nikuone unamfatafata mwanangu tena, nitaingilia mimi kati. Unalijua hilo? Hey, naumia kumchukua mkwe wangu. Haya, Tifa, ondoka na mumeo. Mwanangu Lolo, leo tuna furaha ya kuzaliwa, tuondoke mwanangu.
Naitwa Shati, ni jini la pesa, na sisi tupo wawili, kuna mwanaume na mwanamke. Inategemea ni nani atakaye kutokea. Na mimi nimekupenda, nataka unipe mapenzi. Ukishafanya hivyo, nitakupa pesa.
Wanadamu wengi wanafanya vitu vya hovyo kwa sababu ya shida. Mungu nisamehe, nilidiriki kumdanganya mtoto wa dada yangu kwamba shati nimetia moto.
Lakini pia mjomba, mimi niombe samahani katika hili swala. Unajua lengo langu mimi lilikuwa sio baya.
Kwamba nikupe ile shati ulianze kukusababishia matatizo mara alikutokea majini. Hapana. Nilikuwa katika lengo zuri tu, lakini kama umeshindwa kukaa nalo, nilikuwa naomba nikabidhi niondoke nalo.
Umechelewa mjomba.
Nimechelewa? Unamaanisha nini mjomba?
Mfinanga, kama nilivyokupigia simu jana, sikutania, shati nimelitia moto. Kumbe sijalichoma moto. Nilikuja kulifukia kando ya nyumba yangu. Baada ya hapo nikachukua shati lingine nikaenda kulitia moto, na kisha nikamdanganya mtoto dada yangu nimelichoma moto shati lake. Nafanya haya yote kwa sababu ya kukomboa shida za familia. Mungu naomba unisamehe. Kuanzia leo na kuchukua tena shati, naenda kukutumikisha. Na mimi pia kuanzia leo nitafanya kama ulivyoniambia, nitakutumikia ili nipate pesa.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ah, mjomba.
Ah, mjomba karibu.
Asante, vipi?
Shwari, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Nashukuru Mungu.
Wewe mbona siku hizi huonekani? Yaani hizi siku mbili tatu hizi hatuonani kabisa, Mfinanga umekuwa busy. Ina maana ni ujana au shida nini?
Hapana bwana mjomba, ndio ujana kiasi kwamba tusionane. Nafikiri ni ubize tu hapa na pale, kujaribu kutafuta vijikazi, tunapiga vibarua hivyo. Lakini pia siko bize sana. Nafikiri hata wewe siku hizi huonekani mjomba.
Basi niteka moto kwanza hapo.
Da. Bro bwana katoka. Kaenda kwa mshikaji wake yule King'ong'o. Nafikiri kaenda kumuomba bodaboda maana leo anataka apiga piga mishemishe apate 200 300. Si unajua? Yes, kwa katoka.
Sawa. Leo asubuhi nimekuja hapa. Bwana Kamote alinipigia simu. Kuna mama alikuja hapa. Na huyo mama anamdai marehemu mama yenu. Inasemekana mama yenu anaenda kukopa pesa kwenye kikundi chao wakati aenda kumzika babu yenu. Sasa yule mama yule karudi kudai hela yake. Kwa hiyo bwana Kamote akanipigia simu tujadili tunafanya fanyaje ili pesa ipatikane. Kwa hiyo mimi nikaenda kupambana, hiyo pesa nimepatikana. Ndio nilikuwa nimeleta hapa. Kwa hiyo nakupa hii pesa hii, naomba umkabidhi bwana Kamote. Huyu mama apewe haki yake. Nadhani umenielewa.
Okay. Sawa. Japo mama mwenyewe simjui lakini bro akija nitamkabidhi. Nafikiri atamalizana naye.
Lingine, habari njema. Binamu yako Makombo amejifungua.
Ah, bibi binamu amejifungua?
Naam, japokuwa sio njia salama, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu akajifungua.
Mtoto yupi huyo, wa kike wa kiume au kanizaa mimi hapo?
Amejifunga mtoto wa kike. Jambo jema kabisa na tumshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Da, jambo jema bwana, tumshukuru Mungu.
Mfinanga, hiyo pesa ifike.
Basi sawa, nafikiri nitawasiliana naye binamu, najaribu kumpa hongera bwana, nimpashe pashe kidogo.
Sawa. Basi sawa.
I don't know manko. I say, ajai, ngoja nimpigie, sikubali.
Leave my hand, huh?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Haya, aliyekwambieni mwende mkachukua samaki wangu ndani nani?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Bi mkubwa, hemu nisikilize kwanza. Zai mchumbangu mimi katusongea ugali hauna mboga. Nikaingia ndani kule nikatafuta tafuta, nikaona samaki na kichwa cha samaki. Nikaona ngoja nichukue samaki, huyu mtoto atakuwa hajakula na hisi. Nikaona ngoja tuweke hapa tule.
Kwa nini msichukue kichwa mukachukua samaki wangu?
Hem, subiri kwanza bi mkubwa. Kwa hiyo tangu asubuhi saizi ndo mnarudi. Yaani pale mlivyoondoka hivi ndo mnarudi saizi kweli?
Ha? Mimi nimekuuliza hujajibu swali langu na wewe unanipa swali kweli?
Bi mkubwa, yaani hilo swali lako siwezi kulijibu. Alafu nikwambie tu ukweli. Kila kitu mnachokifanya huko mtaani huko nakijua. Maana nimekutana na dereva bodaboda pale kanaongelea maneno ya kishiti sana. Hata sielewi. Alafu siku yangu leo naona tu imeenda ovyo ovyo. Ah, si nimeshika milioni 1, milioni 1 yenyewe nimepokonywa. Lakini sio kesi hivyo, vitu vingine havikuhusu. Hivi bi mkubwa, umri wako wewe hujionee huruma mpaka leo hii wewe unaenda kufanya vurugu mtaani huko. Haya limetokea jambo pu, mtu kaanguka, ukashuka ukatiwa jela. Hapo sijui una miaka 28, eti miaka 28, miaka 58, utatoka na miaka mingapi wewe?
Usiwaze, kesi hakuna huko, tushaimaliza. Tuko lele lele. Udugu sasa uko pale pale. Haya mwanangu, tuende tukale ule ugali. Wata tunawia kwenye ndoo. Ha? Huo ugali unaupeleka wapi?
This yogurt is enough to me and my uncle.
Ah, sijui mimi anko, sijui nini, lete ule. Mani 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 mani. Wewe kata ugali.
This is enough to me and my uncle.
Sasa tulale na njaa, samaki wangu mwenyewe. Alafu mimi nikalale na njaa. Unanitania? Lolo, tule mwanangu. Na leo ninachokwambia huyu mtoto leo sitaki kwenda kulala naye. Jana usiku kanipa adhabu, mara aongee Kiingereza, sijui Kimombo, sijui nini hata moja. Sijui. Sijui mwanangu leo sijui unaweza kudokoa dokoa kidogo.
Ah, we mama, mimi silali naye. Mtu mwenyewe lugha gongana hivyo aka.
Aha, sasa tutamtupia nani?
Aya, ah.
Ina maana huyu mwanaume mpaka sasa hivi yuko wapi? Na bodaboda hana. Bora hata angekuwa na bodaboda ningejua saizi yupo kwenye kazi. Jamani.
Usingizi wangu. Usingizi wangu. Je, mfungulie mwenzao apigwa na baridi.
Sasa nimeshakaa. Niulize swali lolote nitakujibu.
King'ong'o, unaweza kuniambia saizi unatoka wapi?
Mke wangu, tengeneza maswali yako yote kwa ujumla, naomba nikujibu jibu moja tu.
Nimekuuliza unatoka wapi saizi? Alafu uliniambia bodaboda umepokonywa. Alafu unanirudia saizi usiku wote huu. Laiti kama ungekuwa na bodaboda nisingeshangaa. Lakini bodaboda hauna. Unawezaje kunirudia saizi?
Mke wangu, leo sitaki kuapia. Leo ninachotaka kukifanya, shahidi atakuwa Kamote. Kiukweli mimi kutoka kwenye mihangaiko yangu, nilianza kuangalia mpira nikiwa na Kamote. Tena Kamote anavyonipenza. Alikaa hapa, mimi nikakaa hapa. Tukawa tunashabikia timu hii moja na pia mchezaji. Kulikuwa nampenda mchezaji mmoja, huyo alikuwa akikimbiza tunashangilia mpaka sauti yangu ikakauka. Alafu kitu kingine watu wanasemaga hivi, eti mimi na Kamote akili zetu zinafanana ila utofauti uongeaji.
Hivi wewe King'ong'o, wewe na mpira wapi na wapi? Tangia nimeanza kuishi mimi na wewe, sijawahi kusikia hata siku moja unasema habari za mpira. Leo kwa sababu hauna bodaboda ndio unaanza kuleta tena kompeni zingine za kusema oh, nilienda kwenye mpira. Wewe usinitanie.
Hasa mke wangu, mimi kama sina kazi, kwa nini nisiende kibanda cha mpira kurefresh akili? Nisije nikakaa ndani nikajinyonga, mwenzio napenda kufanya kazi.
King'ong'o, naomba usogee hapa.
Shaanza. Nilijua tu kelele zote kumbe unataka nichape. Sasa mwenzio mimi hata sitaki. Hapa nataka nioge nipumzike, tafanya baadaye saa 9 9.
Wewe sina shida mimi. Nimekwambia sogea hapa. Au nisogee mimi mwenyewe hapo hapo? Aha.
Mke wangu nanusa mimi mavi.
Aha. Kumbe kuchelewa kote huko. Kumbe mambo yenyewe uliokuwa unayafanya ndo hayo. Ilo jasho unavyoonekana sio jasho lako kabisa hilo. Ilo jasho hilo unaonekana wewe umetoka kutumika. Hivi King'ong'o, kwangu mimi unakosa nini? Eh? Kila unachotaka mimi nakupa. Lakini bado huni thamani yangu.
Kwa hiyo kusema kwamba hii harufu sio yangu, ina maana mke wangu mimi nanuka jasho. Ndio maana nikakwambia hivi tusifanye chochote mpaka nikaoge.
Hivi utaniheshimu mimi lini? Eh?
Haya, Kamote wewe ukapiga mwanangu sana.
Haya, wewe ulisema upo na Kamote, naomba uchukue hiyo simu na upokee, uweke loudspeaker.
Hello my BFF.
Ndugu wangu.
Tuko live.
Ndugu yangu bwana, nina shida. Naomba hapo nisaidie. Tulivyotoka pale kwenye ugomvi, nikamwambia mke wangu, tangulia nyumbani, kuna paa nataka kupitia, kuna dharura kidogo. Akaniamini vizuri. Ndugu yangu, mpaka wakati sijafika nyumbani. Najua nikifika nyumbani kutakuwa kushakucha. Kutachangamka kweli kweli. Nitakuwa yale yale na sovu jambo linaamka jambo. Kwa hiyo baba, nachotaka nikishafika kule, kama ataleta complicate nitakupigia simu. Halafu sasa naomba uongee kana kwamba tulikuwa wote mchana, halafu tunaangalia mpira banda la video. Ukifanya hivyo ndugu yangu utakuwa umeniokoa sana. Au unaionaje hiyo?
Kamote. Kamote, Kamote unanizoea. Nimekupa kabisa kodi. Tuko live. Sasa sijui lugha ya changamoto. Anyway, tutajua cha kufanya.
Sana jamani. Wewe usimtupe BFF wako hivyo. Sasa hawa nitanisaidia nani matatizo yangu?
Kiango kitabasamu napendeza. Sasa kombe kitu kimoja. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Naomba tulale, tutaongea asubuhi. Yanazungumzika wife.
Tulia, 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 leta pisio.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi.
Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa ana shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu Kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,